Tanzania imepata tuzo ya kuwa nchi yenye amani Afrika tangu ipate uhuru wake mwaka 1961. Rais Jakaya Kikwete amepokea tuzo ya kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele kuleta amani katika nchi zenye migogoro Afrika kutokana na usuluhishi wake. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete akipokea tuzo kutoka kwa taasisi ya kurekodi vitabu vya kihistoria ya Afrika Mashariki, ambapo Tanzania imetajwa kuwa nchi yenye amani na utulivu. Kupitia tuzo hiyo, Rais Kikwete anasema Tanzania kupata tuzo hiyo kumetokana na wananchi wenyewe kuwa wazalendo katika kulinda usalama wa nchi yao.
I had expected it, but I humbly accept the awards on behalf of the people, the government of the United Republic of Tanzania. For it is actually them who have made it happen. The rest of us may be the captains of the ship, may be the compass, but at the end of the day, the crew and the rest of the people, if they don't heed the advice of the captain, if the captain does not feel comfortable with his or her leadership, then definitely you will not reach the shore. So it has happened because of them. So I thank you so much for acknowledging the contribution of the people of Tanzania.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema kupatikana kwa tuzo hizo kunaiweka Tanzania kuwa katika kumbukumbu za Afrika, hasa katika suala la usuluhishi wa migogoro.
Kuisifu Tanzania kwamba katika nchi nyingi katika bara letu la Afrika ni nchi imekaa kwa amani na utulivu toka uhuru. Nyinyi hamjui maandaki, nyinyi hamjui wakimbizi wa Tanzania, mnajua wakimbizi kutoka nchi nyingine. Lakini pili, sasa wametoa tuzo pia kutokana na utafiti wao kwa kiongozi ambaye amejitolea kuleta amani katika bara la Afrika, na wamegundua kwamba katika utafiti waliofanya, Rais Jakaya Mrisho Kikwete amejihusisha sana katika uletaji wa amani katika bara la Afrika.
Mbali na Rais Kikwete kupata tuzo hiyo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni naye aliwahi kupata tuzo ya kiongozi anayejitoa katika kusuluhisha migogoro ya nchi za Afrika. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.